Mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, hii ni channel yako pendwa ambayo unapata zile info zote za entertainment pamoja na lifestyle kwa ujumla. Ukisubscribe kwenye YouTube channel ya Rick Media, utakuwa ni mtu ambaye unapata zile issue nzima, habari zote ambazo zinahusu entertainment na masuala mazima ya lifestyle. Kuna mambo mengi sana unayapata hapa kupitia channel yako pendwa ya Rick Media. So unaweza kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia baada ya kusubscribe hakikisha una turn on notification, yani kwa kubonyeza alama ya kengele ambayo inajitokeza baada ya kusubscribe. Lakini pia kwa wale watumiaji kwenye mitandao ya kijamii, Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, kwa wale wa Facebook unaweza kulike page yetu tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau kwa wale watumiaji wa Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. And this is Love Clinic. It has been long time by the way, hatujarudi na kipindi hichi cha Love Clinic kutokana na mambo mawili matatu ambayo yanatukumba. Pia tunakuwa busy sana sometimes, unajua tunakosa muda hata kuandaa kipindi hichi cha Love Clinic kwa sababu ni kipindi ambacho kinagusa maisha ya watu moja kwa moja. Na Love Clinic ya leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019, by the way itakuwa ni Love Clinic ya kwanza kwa mwaka 2019, na leo tuko tunafungua na story ya dada mmoja anayefahamika kwa jina la NATASHA ambaye yeye kwa sasa hivi anaishi mkoani Arusha. NATASHA alinipigia simu juzi kati hapa akanieleza kisa chake, mtihani wake ambao anaupitia sasa hivi kwenye swala zima la mahusiano yake, na akaomba kwamba at least nikiweza kushare na watu ambao wengi wananitazama kupitia Rick Media, basi atapata mawazo mapya kutoka kwa watu wengine. Mimi kwa upande wangu nimemshauri NATASHA ni kitu gani ambacho anapaswa kufanya, lakini pia nataka maoni. By the way, NATASHA ana miaka 29 na yupo katika mahusiano ya kimapenzi na jamaa anayefahamika kwa jina la Johnson. Johnson ni mdogo kwa NATASHA. Johnson ana miaka 27, japokuwa NATASHA mwenyewe anasema kwamba Johnson kuna uwezekano akawa na umri mkubwa zaidi, japokuwa Johnson anasema kwamba yeye ni mdogo kwa NATASHA. NATASHA lakini anasema kwamba kuna kila dalili zinazoonyesha kwamba Johnson ni mkubwa kuliko yeye, lakini Johnson anadai kwamba NATASHA ni mkubwa kuliko Johnson. Johnson na NATASHA wamekuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu sana, mpaka sasa hivi wana miaka zaidi ya 5 kwenye mahusiano. Miaka 5 kwenye mahusiano ni miaka mingi sana. Watu wanaweza kuchumbiana hapo tayari na ndoa na mtoto kabisa na karibia kwenda kuanza la kwanza huko. So ni muda mrefu sana kwenye mahusiano. Johnson na NATASHA walikutana jijini Dar es Salaam miaka ya nyuma huko. Walikutana Dar es Salaam wakiwa wanasoma chuo. Johnson alikuwa mwaka mmoja nyuma kwa NATASHA. NATASHA alikuwa ni mwaka mmoja mbele. So NATASHA baada ya kumaliza chuo akapata nafasi ya kufanya kazi kwenye hoteli moja huko mkoani Arusha ambayo iko ndani kidogo. Nisingependa kuweka wazi haya mambo kwa sababu mwisho wa siku sijakaona kama vile tunamchora zaidi. Yeye anachotaka ni ushauri. Yupo katika hoteli moja ya utalii huko mkoani Arusha, iko ndani ndani pembezoni zaidi mwa Arusha. Ni hoteli kubwa sana ya utalii iliyopo huko mkoani Arusha. So baada ya NATASHA kumaliza chuo akaenda kuanza kazi, na Johnson pia baada ya kumaliza chuo NATASHA akamfanyia mpango akaweza kupata nafasi katika hoteli hiyo pia kuweza kufanya kazi. Ilikuwa ni muda mzuri sana kwa sababu ni watu wapenzi ambao walikuwa wanaishi mbali mbali. Unajua maisha ya chuo na mwingine anafanya kazi kidogo, kuna maisha fulani ambayo huwa ya maisha fulani ya wasiwasi sana kwa wapenzi ambao wanapendana sana. So NATASHA alipopata nafasi ya kukutana na mpenzi wake tena kwa mara nyingine ulikuwa ni wakati mzuri sana kwa upande wake yeye, na kweli maisha yalienda, wamekuwa kwenye mahusiano ya furaha. Watu wote kazini wakajua kwamba hao wawili wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Na kwa sababu hoteli hili ilikuwa ni pembeni kidogo mwa mji, NATASHA na Johnson wakaamua kuchukua chumba Arusha mjini pale, waweze, yani sehemu ambao watakuwa wanafikia wakitoka hapo, kwa sababu kuna sometimes kuna shifti huwa zipo, lakini pia kuna likizo. So wakatafuta sehemu ambayo wakitoka kazini watakuwa wanakutana kwa pamoja. So walikuwa wanaishi pamoja Arusha mjini. Baada ya kuishi kwa muda mrefu, wamekaa wote kazini, wanafahamu kwamba wawili hawa wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Baadaye kidogo muda umeenda, NATASHA akashika ujauzito wake wa kwanza kabisa wa Johnson. Of course kwa upande wa NATASHA ilikuwa ni kitu kizuri sana kuona kuona amebeba mimba ya Johnson kwa sababu ni mtu ambaye anampenda, na Johnson alionyesha kuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa NATASHA. NATASHA akaona kwamba huyu ni mwanaume ambaye najenga naye future, hivyo kumzalia mtoto ni kitu kizuri sana. Unajua wanawake huwa ni rahisi sana kumwamini mwanaume kuliko mwanaume jinsi ambavyo anamwamini mwanamke. So baada ya kunasa ujauzito, NATASHA alimwambia Johnson kwamba na ujauzito wako, lakini ile taarifa ya kwamba na ujauzito wako Johnson hakuipokea katika uzito ule ambao NATASHA alitarajia maybe Johnson atapokea katika njia hiyo. Badala yake jamaa akaanza kumind, kwa nini umebeba ujauzito hujaniambia? Kwa nini? Yani lawama nyingi zikawa ni kwa NATASHA. Japokuwa NATASHA aliweza kugundua kitu fulani kwa Johnson kwamba hayuko poa, yani kama kuna kitu ambacho kinamsumbua kichwani, ni jamaa alikuwa stressed sana baada ya kuambia kwamba ana ujauzito. Alishangaa kwa sababu NATASHA anaamini kabisa kwamba Johnson anampenda, na kwa nini sasa hivi aamue, yani sasa hivi aoneshe reaction ambazo si nzuri pale anapomwambia kwamba ana mtoto wake. So ikawa ni swali ambalo yuko nalo NATASHA kichwani, ameshindwa kulipatia jibu kwa muda mrefu sana. Siku zilivyozidi kwenda, NATASHA alikuwa anapeana shifti by the way na Johnson. Stress zikaanza, visa vikaanza sasa vya Johnson na NATASHA. NATASHA anasema kwamba Johnson akaanza kumsema kutwa mara anampiga, yani vituko vikaanza kuwa vingi sana. Na kuna kipindi fulani Johnson alikuwa yupo likizo na NATASHA alikuwa yupo kazini. So NATASHA akawa anafanya sana kazi ili kuweka hata ile gap kidogo asiwe sana na Johnson kwa sababu alikuwa anamtesa. Akawa anatumia muda mwingi sana kushinda kazini, nyumbani anakaa hata wiki ndio anakuja anarudi tena nyumbani hapo Arusha mjini. So Johnson alikuwa amekaa tu hapo Arusha. So kadri siku inavyozidi kwenda, rafiki zake, majirani wa Tanasha, majirani wa NATASHA wakamwambia kwamba mbona kuna msichana ambaye yuko hapa ambaye hatuishi naye vizuri. Mwambie jirani mmoja alimpigia simu NATASHA akamwambia kwamba mwambie bwanako kwamba hata sisi wame zetu wanachepuka, lakini huwa wanaheshima, huwa hawaleti wapenzi wao nyumbani. Hiyo ilikuwa ni kauli ya moja ya majirani wapenzi kabisa, majirani kipenzi kabisa wa NATASHA. So ni kauli fulani ambayo ilimshtua sana NATASHA kuona kumbe kuna mtu huwa anakuja nyumbani. Siku hiyo NATASHA akatoka zake akaenda nyumbani kwa Johnson ambapo alikuwa anaishi wote pia, na kweli akamkuta mwanamke yule, na yule mwanamke kumbe alikuwa na ujauzito. Baada ya kumbana sana, Johnson alisema ukweli, alikubali kwamba huu ni ujauzito wake, na ndio maana alikuwa na wakati mgumu sana kukubali ule ujauzito ambao NATASHA alimwambia kwamba yupo naye. So ilimuuma sana NATASHA, na kwa bahati mbaya, kwa sababu jamaa alikuwa anampiga, stress zile, hawezi kula, yani stress zikawa ni nyingi sana, ikasababisha mimba ile kutoka. So mimba iliharibika, maisha yakaendelea, lakini Johnson aliomba msamaha kwa NATASHA na akasema kwamba tuendelee na maisha, ni mtihani tu ambao tumeupitia. Na kwa sababu NATASHA alikuwa anampenda sana Johnson, na ukiangalia NATASHA alichoniambia ni kwamba familia ya Johnson ilikuwa inampenda sana, kwa sababu pia NATASHA alikuwa anasaidia sana familia ya Johnson. Kwao wao wako wanne tu NATASHA, lakini wazazi wake ni watu fulani ambao wana kipato kikubwa sana. Yeye ni mtoto wa mwisho na kaka zake wote wanafanya kazi, yani ni watu ambao kwao wako vizuri. Japokuwa alikuwa anafanya kazi sehemu moja na Johnson, mishahara yao ilikuwa inalingana, lakini Johnson kwao kidogo hawakuwa vizuri. So pesa nyingi ambazo walikuwa wanazipata yeye NATASHA pamoja na nyumbani alikuwa akimsaidia, alikuwa anasaidia sana familia yake na Johnson, pamoja na kusomesha mdogo wake Johnson. Yani kwa ujumla alikuwa ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye aliplay part kubwa sana katika kuhakikisha kwamba Johnson anakuwa na furaha, sio kwa swala la familia yake wala swala lake mwenyewe binafsi. So Johnson aliishi maisha fulani vya kuamini kabisa kwamba NATASHA ni mpenzi wake tu na hawezi kufanya chochote, na ni kweli NATASHA alimpenda sana Johnson. By the way, baada ya mimba kutoka, yule mwanamke alipewa likizo. Alipewa likizo, yani kazini waligundua kwamba huyu hayuko sawa, na kweli akaomba likizo, akapewa likizo, akarudi Dar es Salaam, akamwacha Johnson kule Arusha. Na alipofika Dar es Salaam akakaa muda mrefu sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye mwenye stress sana, pamoja na situation ya kwamba ujauzito wake umetoka na mtoto ambaye alikuwa anamtarajia ni mtoto ambaye angezaa na mwanaume ambaye anampenda sana, ni mwanaume ambaye anaamini kwamba yeye ndo chaguo lake ambalo Mwenyezi Mungu amemjalia.
So akakuja Dar es Salaam akakaa kwa muda wa miezi miwili, kwa sababu kule kazini wafanyakazi walikuwa wachache, so kazini wakaamua kuleta mfanyakazi mwingine tena wa kike. Baada ya mfanyakazi yule kuja pale wa kike, ikaanza kusemekana sasa yule mfanyakazi wa kike alivyokuja, Johnson akamapproach tena yule mdada wa kazini pale. Yule dada alikuwa hafahamu chochote kwamba Johnson yupo katika mahusiano ya kimapenzi na msichana ambaye yuko pale. Wafanyakazi wengine pia walikuwa wanaamini kwamba NATASHA ameacha kazi, japokuwa ofisi ilikuwa inajua kabisa kwamba NATASHA anapumzika na ana shida. Ni mwanamke ambaye alikuwa anapendwa sana ofisini kwao, mabosi wanampenda kutokana na uchapakazi wake. So NATASHA akaja kurudi kazini, amerudi kazini, watu wakawa surprise kwamba amerudi tena huyu, mbona alikuwa na huyu aliachana Johnson. Yani watu wakawa wanashangaa kuona kwamba kwa nini Johnson alianzisha mahusiano na msichana mwingine kazini pale pale, wakati akifahamu kabisa kwamba mpenzi wake NATASHA hajaacha kazi na atarudi. So baada ya kurudi pale wamekaa, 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 mwisho siku ukweli ukaja kufahamika kwamba Johnson ana date na msichana mwingine pale kazini. Kwa upande wa NATASHA alichokifanya, akakaa na Johnson wakaongea, mbona unanifanyia hivi tena, umeachana yule mwanamke na huyu tena sasa hivi umeanza kuwa naye na tupo tunafanya kazi sehemu moja, mimi nitaishi maisha gani ambayo unataka mimi niishi kama sio maisha kunitia aibu? So ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa NATASHA, na Johnson alikiri kabisa kwamba ni kweli aliteleza yeye kama binadamu na amedate kweli na huyo mwanamke. Na lakini kwa uzuri zaidi na kwa bahati nzuri alikuwa hajampa ujauzito, sio alikuwa na date tu kawaida. Johnson akamwahidi NATASHA kwamba anaachana na huyo mwanamke, na ni kwa sababu mwanamke ambaye alikuwa anampenda, na alikuwa anajipendekeza sana kwake. So na ni kwa sababu ya umbali uliokuwepo, shetani akampitia akajikuta amesex naye wakawa wapenzi. Lakini kwa upande mwingine NATASHA hakutaka kuishia hapo, alimtafuta yule mwanamke kuongea naye. Lakini kwa upande wake yule mwanamke alisema kwamba mimi Johnson kweli aliniambia alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na ameachana na mpenzi wake, na baada ya kuachana na mpenzi wake huyu, mpenzi wake ni mtu fulani ambaye alikuwa anamtreat vibaya, alikuwa hampendi, yani alikuwa anaishi maisha ambayo sio mazuri. So Johnson alikuwa anahitaji ile amani ya moyo, ndio maana akaamua kudate naye. So Johnson inaonekana kwamba alimponda sana NATASHA mbele ya yule msichana. Yule msichana akaona kwamba Johnson sio mwanaume mzuri, kwa sababu hata akirudi tena kwa Johnson, japokuwa ameongea hivi, Johnson anamgeuka na anasema yule mwanamke yule mimi nimeachana naye, japo ananiforce ni date naye. So mwanamke yule alikuwa ni mstaarabu kidogo, naye akaamua kuachana na Johnson na kutaka tena mazoea na Johnson. Maisha ya NATASHA na Johnson yakarudi tena upya, wakaa katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kadri siku ilivyozidi kwenda, akaona tena Johnson anarudiana tena mazoea na yule mwanamke. Kuna siku alikuwa kazini, akasema kwamba kuna chemba fulani ambayo alimkuta Johnson yupo na yule mwanamke wakiwa wanapiga denda, wanafanya romance. So kitu ambacho kilimuuma sana, Johnson alimwahidi NATASHA kwamba ameachana na mwanamke, na yule mwanamke pia alisema kwamba ameachana na Johnson. Lakini kwa nini anamfanyia hivyo? Kwa nini yote hayo yanafanyika? Kumkomoa au kumfanya nini? So ilikuwa ni maswali ambayo NATASHA alikuwa nayo kichwani. Anashindwa kufanya maamuzi amwache Johnson kwa sababu anampenda sana, anampenda sana Johnson, na hata kama anapojaribu kumwacha wanafanya kazi sehemu moja, anaendelea kuwaona Johnson akiwa na yule mwanamke mwingine. So ni kitu ambacho kinamuumiza sana kichwa, hajui afanye nini. NATASHA roho inamuuma sana, anataka kumwacha Johnson. Sometimes anatamani atakuacha kazi, maybe aendelee na mambo mengine, ahame Arusha arudi Dar es Salaam aendelee na maisha yake mengine, kwa sababu hawezi kuvumilia kumuona Johnson yupo na date na yule mwanamke ambaye yeye akiangalia na safari ndefu sana ametoka na Johnson. Na ukiangalia hata kwenye kazi amemsaidia yeye, ndugu majamaa wote anawasaidia ndugu wa Johnson. Atafanya nini? Anampenda Johnson, hajui nini afanye. Hicho ndio kitu ambacho kilimfanya NATASHA nipigie simu na kuweza kuhitaji ushauri. Kwa upande wangu mimi nimshauri at least ajaribu kuangalia namna ambavyo ataweza kuweka distance na penzi hilo la Johnson na huyo mwanamke, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba Johnson sio mwanaume sahihi kwake. Asimchukie, waishi maisha ya kawaida, kwa sababu unajua binadamu hata kama mwenzako amekutendea baya, cha msingi ishi naye vizuri tu, kubali matokeo, endelea na maisha yako, japo roho itakuwa itakuuma, lakini mwisho siku lazima ukubali kwamba wewe unahitaji kwenda njia gani na unahitaji mwanaume wa aina gani. Kama hakuheshimu, sio lazima uendeleze kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. So mimi nimshauri kwamba aachane naye kabisa, aache mazoea na Johnson, japokuwa salamu ziwepo, lakini pia aache mazoea na yule mwanamke, kwa sababu mwanamke anaona kwamba ni kinyonga, akija huko Anasema nimeachana naye, lakini akija huku anaendelea kumuumiza mwanamke mwenzake. So mimi nimshauri kwamba aachane kabisa na mazoea na huyo mwanamke, lakini pia ajaribu kujikeep busy na mambo mengine awapo kazini, kwa sababu alikuwa anaishi pamoja na Johnson. Ahame akae sehemu yake, yani akae sehemu tofauti kabisa na Johnson kazini, asimpe muda Johnson kuongea naye, kwa sababu yeye mwenyewe NATASHA anasema kwamba endapo tu Johnson akipata nafasi ya kuongea naye basi ni wazi atarudiana naye, kwa sababu anampenda sana Johnson, hawezi kumwacha. Yani ni kitu ambacho kinamuumiza sana roho. Unaweza kuweka komenti yako hapa chini kwamba wewe kwa upande wako unamshauri nini NATASHA afanye ili kuirudisha tena furaha yake. Ni mwanamke ambaye anahitaji msaada wa kimawazo kutokana na situation ambayo anaipitia kwenye mahusiano yake kwa sasa hivi. You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Lakini pia ukisha subscribe hakikisha unatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo. Unaweza kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram Rick Media TZ, Facebook Rick Media TZ, lakini kwenye upande wa Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Mimi naomba nikuage, bye bye.